Okay, jina langu naitwa Sadi Kajuna, ni mwenyekiti. Okay, naitwa Sadi Kajuna, ni mwenyekiti kwa muda wa kikundi hiki cha Kanyigo Kashenye Development Initiative Group. Grupu hili lilianza mwaka 2015, limekuwa likiongea kwenye WhatsApp, kwenye mikutano. Dhumuni letu kubwa ni kurejesha nuru na sifa ya kata zetu ambayo imepotea. Tulijiunga kama vijana kata yetu ya Kanyigo na kata ya Kashenye
Za wapi? Inapatikana wapi hizo?
na kupatikana katika mkoa wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Tulijiunga hivyo baada ya kuona kwamba kuna shughuli nyingine tunazoweza lakini zinalala, kuna vitu vingine tunaharibika, lakini uwezo wa kuifanya vipo. Kwa mfano shule zinapata zinaharibika tulizosoma. Kwa hiyo tukafanya juhudi moja kwamba turudi nyumbani tujiunge pamoja, michango kidogo kidogo, lakini tuwasaidie wale walioko nyumbani kutimiza haya malengo ambayo yanakuwepo. Katika kipindi hichi tumeweza kufanya vitu mbalimbali. Tumefanya michango tukarabati shule kama tatu au nne. Tumewezesha kuanzisha vikundi vingine ndani ya vijiji, kila kijiji kina kikundi, kiasi kwamba nako umefanya maendeleo kwa jamii. Tumeeneza elimu ya kujitambua, ambako watu wanajitambua na waweza kufanya shughuli zao na kufuatilia. Kuna taasisi mbalimbali zimeanzishwa za kufanya mazao mbalimbali ambayo sio traditional kama kokoa, vanilla ambayo saizi ni mojawapo ya zao la biashara. Tumefanya sasa juhudi ya kujenga mabweni ya wasichana ambao wanapata shida kwenda shuleni mapema usiku katika kata ya Kanyigo. Bweni limeshaanza kujengwa. Kata ya Kashenye michoro na usanifu umekamilika. Kwa hiyo tunaendelea, tunachanga michango na kuomba serikali ituunge mkono. Na katika kupitia juhudi ambazo tunafanya, serikali imetambua, wananchi wanatambua. Kwa hiyo ushirikiano umekuwa mzuri na matatizo madogo madogo ambayo yalikuwa yanaumiza watu yamepungua, kwa maana sasa wanajua waelekeze wapi, wapate msaada wapi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ile nuru na sifa zinarudi na taasisi ambazo ziko kule za kielimu kama KADEA, KAMEFU zinasaidiana na sisi kwamba juhudi zina complemented na hazigombani, ni washirika wenzetu katika shughuli hizi. Sisi ni wachanga, wao ni wakongwe. Ndio
Ushirika ambao umeanza mwaka gani? Labda una muda gani mpaka sasa hivi?
wa ushirika wetu umeanza 2015, kwa hiyo na miaka kama 7. Yeah.
Na ni ushirika ambao uko rasmi, umerasimishwa ama ni ushirika wenyewe?
Hapa ushirika wetu haujarasimishwa kwa kuandikishwa, isipokuwa ulikuwa rasmi kwa sababu tulifanya kikao kikuu ambacho viongozi wa kata walikiunga mkono na kutupa baraka zao zote. Changamoto ambazo tulikuwa nayo kukamilisha nyaraka za kurejista ambazo ziko kwenye rasimu na tuna imani zitakamilika baada ya kikao hiki. Tunaweza kufanya utaratibu ziweze kuandikwa na kuwasilishwa kwenye sehemu husika. Yeah.
Kwa misaada ambayo mnayo kutoa ni nyinyi wenyewe mnajichanga ama kuna support kutoka na watu wengine pia?
Nyingine ambazo zimefanyika kwenye
Misaada tunachanga wenyewe. Tumelenga kwamba popote ambapo kutapatikana msaada tutauchukua, lakini kwa kipindi hiki ni sisi wenyewe tunajichanga na serikali inatunga mkono pale ambapo tunakuwa tumeshaonyesha juhudi ya kufanya kitu kizuri au yeah.
maendeleo. Swala kuchangia pesa sababu hizo hizo pesa na kufanya maendeleo.
Okay, mnachokifanya ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na kata zenu kwa ujumla.
Lakini mimi ambacho ningependa tujikite zaidi, tumechangia sana kwenye hizi social services kwa elimu, afya, lakini
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anakuangalia pia sasa hivi. Natamani mwambie chochote kizuri ambacho unachodhani hiki mnachokifanya mnatamani kumwambia na yeye pia.
Ujumbe wangu kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba atunge mkono pale ambako tutampelekea ombi kupitia kwa viongozi au ngazi zile ambazo ameziteua kufikisha taarifa mpaka kwenye kata.
kwa hiyo ni muda mrefu tuko mbeleni kuweza
Kilio kikubwa ambacho kiko kule ni shule, ni hostel za watoto wa shule wa kike. Shule za kata zimejengwa maeneo mbalimbali mbali na vijiji. Kwa unakuta watoto wanaamka usiku kwenda shuleni na wanarudi usiku.
Hizi shughuli sio
Na kata zetu jinsi ilivyo ni kwamba tunaishi katika mashamba yetu, hatuna nyumba za kupanga.
kuna shughuli nyingine ambazo
Kwa hiyo haziko karibu na maeneo ya serikali ambayo yameandaliwa. Hivyo endapo kilio kitafika kule, tunaomba atuunge mkono.
kufunga kuzalisha mchele kwa wingi.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Jovin Lwekiza Kamara. Niko ni katibu wa muda wa hiki kikundi ambacho tunaendelea kukiratibu. Kwa kweli sisi ndoto zetu ni kuona kwamba badala ya kuendelea kuongea kwenye mitandao kila siku asubuhi mpaka jioni, mwaka unaisha, tumeona tuendeleze kuleta hamasa katika jamii ya watu tunaotoka Kanyigo, Kashenye, tuweze Kuwa na mawazo ya kuendeleza maendeleo kule nyumbani kwa kuweza kutoa kidogo tulicho nacho kwa utaratibu tutakaokubaliana nao leo, ili tuweze kuendeleza miradi ambayo iko kule nyumbani na kuhakikisha jamii yetu inanyanyuka, hasa watoto ambao wanasoma waweze kushinda mitihani kama mashule yaliyoko huko mjini. Tuna sekondari za kata ambazo zinaendelea vizuri, lakini ufaulu wao bado haujawa sawasawa kama shule zingine. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, sisi ni ndoto ya umoja huu kuona vitu hivyo vinatokea huko nyumbani, na vile vile tunaangalia watu waweze kujitambua na kuwa na zao la biashara ambalo litakuwa linawaingizia kipato, tukarudi katika hali ya kuwa na uchumi wa mtu mmoja mmoja unakuja juu. Vile
Watanzania wanaamini kwamba maendeleo yanaletwa na serikali, lakini nyinyi mmejikusanya wenyewe na mnafanya hivyo.
yeah.
Unawaambiaje hawa watu ambao wanasubiria sasa maendeleo mpaka serikali ilete ndio wao wananio, lakini nyinyi mmejiongeza wenyewe kwa ajili ya kusaidia pia serikali?
Ndugu mtangazaji, ni kweli serikali ina maendeleo yake ambayo inadili nayo. Kwa hiyo sisi tunaanzia hapo, kabla serikali hajamletea mtu pesa mfukoni, sisi ndo tunajitahidi kuweza kuangalia ni namna gani unaweza kuboresha, kama ni kilimo kiwe kizuri, mtu mmoja mmoja uchumi wake uweze kusimama vizuri, kusudi serikali iweze kuweza kuanzia pale kutengeneza miundombinu, kuleta maji. Baada ya kuona watu, kila mtu ana kipato cha kutosha na anaweza akalipa kodi kulingana na serikali inavyotaka, na serikali na yenyewe iweze kuleta miundombinu kama inavyoendelea kujenga hospitali, shule za kata, primary, sekondari. Kwa hiyo tuna imani sisi wananchi wakiwa na kipato kizuri cha kuweza kuchangia, kusimama na serikali, maendeleo yataenda haraka sana.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.